Viongozi kutoka kaunti ya Bungoma wamepinga vikali kubinafsishwa kwa kiwanda cha sukari cha Nzoia. Gavana Ken Lusaka alisema wakulima wamekataa mipango ya kubinafsishwa kwa kiwanda hicho, akiongeza kuwa kuna mambo kadhaa yaliyojadiliwa awali yanayohitaji kutekelezwa, yakiwemo kulipwa kwa wakulima pamoja na uboreshaji wa usimamizi wa kiwanda hicho.
Nzoia Sugar Company, vile tulizungumza wakati ya Economic Forum ambayo ilikuwa kule Kimilili, ilikuwa ni kwamba tupewe mashini mpya, wakulima walipwe, halafu management ilainishwe ili Nzoia iweze kufanya kazi. Kwa hivyo msimamo ni kwamba mambo ya privatization kupitia kwa viongozi hawa wakulima wamekataa.
Viongozi hao walidai kuwa kiwanda cha sukari cha Mumias kimekumbwa na matatizo mengi licha ya kubinafsishwa, hivyo hawako tayari kwa masaibu kama hayo kukumba kiwanda cha Nzoia.
If you benchmark from what happened to Mumias as you privatized it, look the way it is. You had to bring the same problem to Nzoia. As it stands today, Nzoia is the only strong farm that is producing sugar in Kenya.
Walisema mamlaka yote kuhusu kiwanda hicho yako mikononi mwa wakulima na hakuna lolote linaweza kufanyika bila idhini yao.
There is nobody who can sit somewhere or anywhere else and come up with an idea of privatizing Nzoia Sugar without floating the idea to the people of Bungoma. And the position of the people of Bungoma is that Nzoia Sugar's woes should not follow Mumias Sugar, and we are not going to allow.
Wakulima walisema tatizo la kiwanda hicho haliwezi kutatuliwa kwa kubinafsishwa, ila malimbikizi ya pesa za wakulima pamoja na usimamizi wa kiwanda hicho ndivyo vinapaswa kushughulikiwa, huku wakipongeza viongozi wa eneo hilo kwa kusimama kidete kupinga mipango ya kubinafsishwa kwa kiwanda hicho.
We cannot allow as farmers that Nzoia goes private. The only problem we had, and which is still there, which we are asking our able leadership that we have now, that let the farmer be paid. That has been our main concern. So solving the problem of payment to the farmer does not mean that we want privatization.
We are extremely happy that the leadership of Bungoma County has come out clear and loud enough to say no to privatization. That is our stand and we will do that.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambo.